Leo nataka niwape picha kidogo ya kwa nini unafaa kuwa na bwawa la kuhifadhia maji kama hivi. Bwawa la kuhifadhia maji kama hilo ni muhimu sana shambani kwako, lakini unaweza kujikuta kwamba kuchimba kisima kile cha kuchimba na mashine kwako ni mtihani. Sasa unafanyaje? Kuna namna nyingi za kufanya, kama mimi ninavyofanya hapa shambani kwangu. Nimejipima, nimeona kwamba uwezo wa kuchimba kisima cha mashine kwa huku niliko ni gharama kubwa sana, lakini kuna njia mbadala, njia rahisi sana ya mimi kufanikisha hili swala langu, kilimo umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji. Nimefanyaje? Sasa hapa nataka niwaonyeshe. Haya maji ya awali nilikuwa navuta kutoka kwenye kisima kule kwenye kimti kile kule. Kule ndo ambako nimeweka pampu yangu kule. Kuna vijana wameenda kuitoa pampu kule. Lakini mbadala wake nikaamua kufanya hivi. Hapa. Namuona yule mwamba huyo amekaa hapo. Anamsubiria jamaa huko chini anayechimba avute udongo uje juu hapa. Sasa mnaweza mkaona hapo jina muoni, lakini nikivuta hivi mnamuona yule kule. Nikivuta tena hivi mnaweza mkamuona kwa mbali kuna kiza kiza kule. Jamaa kule anafanya kazi, anachimba, na huyu jamaa hapa juu huyu anasubiria kutoa udongo. Je, unasubiri nini wewe? Una pesa yako kidogo. Hapa chini pana maji. Una pesa yako kidogo. Kwa nini usifanye kama ninavyofanya mimi? Nahifadhi maji hapa. Siku si nyingi nadhani nitaanza kufuga samaki hapo. Haya, ngoja nionyesheni anavyofanya. Kashatumbukiza hapo ndoo, na muda si mrefu atatoa udongo hapo. Sasa kaeni hapo hapo, subirieni muone. Yes, kashaanza kuvuta udongo namna hiyo. Ha? Unaona? Haya. Udongo mbichi, lakini safari bado ndefu sana kuelekea huko chini. Kisima chetu tunataka kiende mbali zaidi, tupate maji ya kutosha. Na uzuri ni kwamba maji haya ni ya baridi, hayana uchumvi chumvi kama visima vile vinginevyo. Okay, simaanishi kwamba vile ni vibaya, hata hivi sio vibaya. Lakini nimegundua kwamba katika mazingira yangu haya ya huku kote huku, asilimia kubwa wamechimba visima kama hivi. Manake kwamba havikauki na watu wanakuwa wakivitumia kwa muda mrefu sana. Okay. Sasa kwa nini mimi nisifanye hivyo? Ya, shughuli ndo kama hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uwezo tuweze kufanikisha malengo yetu.